Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo, leo tumebahatika kutembelea hapa katika kisiwa cha Kwale na tunao wenyeji wetu, nao si wengine isipokuwa ni The Luxury Rider Safari Blue ambao tutaweza kuzungumza nao mawili matatu kwa dakika kadhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zaidi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Asante sana, tumefanya ziara leo katika maeneo yenu bwana. Kwa hivyo jitambulishe, salimia pamoja na kujitambulisha kwa mtazamaji.
Tayib, tayib. Haya, kwa majina naitwa Mr. Abdallah Ali, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Luxury Riders Limited, na hapa tulipo tupo katika kisiwa cha Kwale ambacho sisi Luxury Riders Limited ni wamiliki wa ile eneo. Kwa hiyo tunakukaribisha Watamama.
Asante sana, na tumeona mandhari njema na mandhari nzuri sana, wamiliki wa eneo.
Asante sana.
Vipi sasa kuhusiana na The Luxury Rider Safari Blue, nini sasa mnayoyafanya pamoja na wageni ambao mnaowapokea, namna gani jinsi harakati zenu zinavyokuwa?
Naam. Okay, kwanza Watamama Luxury Riders Limited, yani kwamba ina vitege, yani ina kategori nyingi.
Ndio.
Kuna Luxury Safari Blue ambayo hii ambayo umeikuta, kuna Luxury Water Sports ambayo iko Kendwa, na sisi hususan tunalenga au tunatoa huduma zetu kwa watalii.
Kwa hiyo mna branchi mbalimbali ambazo mnazozitawanya. Sasa hizi huduma kwa watalii ndio tunataka tujue ni huduma za aina gani na namna gani jinsi ilivyo. Na mna naam, endelea.
Haya. Huduma namba moja, tunapeleka wageni katika hizi mbuga za wanyama, hifadhi ya taifa kama vile Serengeti, Mikumi.
Naam.
Tunafanya hivyo la kwanza. La pili, tuna michezo ile ya baharini Watamama, na kualika uje Kendwa kule, ukiona zile jet car, flyboard zile za kuruka zote ziko, yani tunazimiliki sisi ni wenyewe zile.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo tunatoa pia huduma ya water sports, michezo ya baharini vile vile tunachukua au tunalisha wageni kama hivi ulivyoona, ulivyoangalia wewe tulivyokupokea.
Ndio. Nimeona na pata vitu, naam.
Ehe, kwa hiyo hizo ndo shughuli zetu Watamama.
Alhamdulillah. Asante sana. Ni kwamba kuna mambo mbalimbali yanafanyika, miongoni mwao ni mambo ya baharini hayo na mbuga na jozani vile vile mnapeleka kule. Asante. Nini sasa unazungumza kuhusiana na kuweza kuwaambia wageni ambao wanaotaka kuja The Luxury, unawaambia nini sasa? Na uzungumze moja kwa moja na mtazamaji bwana.
Ndugu mtazamaji au watazamaji, sisi kama Luxury tunakupokeeni sana kuona huduma zetu ambazo ziko kwanza ni nzuri na ni bora zaidi, na naamini kama ilivyo Luxury jina letu na huduma zetu ziko more luxury kama jina letu. Kwa hiyo nakusisitizeni au nakuombeni muje mujionee.
Asante. Na kwa kumalizia tu ni kwamba nasikia mmetoa ajira kwa vijana wenzenu ambao kuweza kuwaajiri, hili likoje?
Sisi kama ni wawekezaji wa ndani vijana, hii tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kama tunavyoona, unajua Watamama katika nchi yetu mapinduzi yamefanyika yani sehemu mbili.
Na vipi?
Ukiachia 64, mapinduzi yamefanyika katika awamu hii ambayo tunakwenda nayo, hususan katika sekta ya utalii.
Naam. Ndio.
Umeona mwenyewe jinsi gani Mheshimiwa Rais anavyojitoa usiku na mchana kuitangaza Zanzibar yetu kimataifa.
Hakika.
Wageni wamekuwa wanamiminika sana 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 sana, na wote ambao wanakuja hapa, jambo la kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu wamepewa ile miundombinu rafiki kwa wao ili kufika hapa.
Mashirikiano yenu na makampuni mengine?
Mashini yake yano tuna makampuni mengine ni mazuri, tuna deal na makampuni mbalimbali hapa. Kama nilivyokuambia, kutokana na huduma zetu ambazo tunazitoa, kila makampuni yako tayari kufanya kazi na sisi.
Asante. Chochote cha kumalizia, ujumbe?
Maoni yangu kwamba tunaomba vijana wenzetu wanapoziona fursa kama hizi kutuunga mkono au kuhakikisha wanaitumia fursa hiyo, kwa sababu kama tunavyoona nchi yetu hii ina fursa nyingi sana, hususan katika sekta hii ya utalii. Na waomba vijana wenzangu au wananchi kwa ujumla tuamke kuzitumia fursa hizi.
Asante sana, tuamke kuzitumia fursa hizi kwa namna jinsi ilivyo uchumi wa bluu. Vijana hawa wazawa wawekezaji wameamua kuweza kuwekeza hapa katika eneo hili la Kwale, lakini wana branch mbalimbali kama ambavyo alivyozungumza. Sitaki tena mimi kuongezea kitu, nitakuwa ni mwenye kuharibu. Kwa sasa hatuna la ziada, lakini sio mwisho na sio mwanzo leo. Leo ni mwanzo, lakini ni muendelezo wa vipindi mbalimbali tutakuwa tunakuletea kutoka The Luxury hapa, ambao ni watu wanaohusiana na masuala ya utalii na mambo kadha wa kadha, chini ya CEO Bwana Abdallah hapa pamoja na Habib Salah ambao ndo anaongoza gurudumu hili.
Taibu. Salaya.
Basi tunakula hapa seafood za aina mbalimbali na baadaye tutapanda boti kuweza kurejea Katika mambo mengine. Basi mimi ni Watamaaman kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, DOP Director of Photograph Kahale, halikadhalika Mswili Mswili Swili na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Shukrani wa jazakumullah khair wa tamaman. Asante sana.
Asante sana.
Kila la khair.
Karibu rafiki.
Asante sana.
Inshallah.